Kwa lugha ya Kiswahili mara nyingi limetafsiriwa au limechukua maana ile ambayo ni hasi, a negative connotation. Miigo, miigo. Lakini kuiga ambako Paulo anakuzungumza ni kule ambako kunambadilisha mtu kutoka katika hali mbaya na kumweka katika hali njema, kutoka katika upotofu na kumweka katika unyofu, kutoka katika udanganyifu na kumweka katika ukweli, kutoka katika kushangaa na kumweka katika msimamo. Haleluya! Paulo anasema mniige mimi. Na ndiyo maana katika sura ile ya 11 fungu la 6 anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Wanaposema mniige, Paulo hawachukui watu wamuige yeye na kumfuata kama alivyo, lakini anawavuta watu kuwaelekeza kwa Yesu Kristo. Na kama ni hivyo basi, na ambavyo ndivyo naamini, wanaTUCASA mmechagua jambo lililo jema, kuiga maisha ya Kristo kupitia kwa wale wanaowalea na kuwaongoza kumtazama Yesu. Na labda tu niwakumbushe jambo moja: maisha ya kujinyima, maisha ya kujitoa, maisha ya kujikana nafsi, maisha